إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Tupo katika michana 10 iliyo bora. Leo ni mosi katika mwezi wa Dhulhijja au mwezi wa mfungo tatu. Khutba ya leo tazungumzia fadhail ashr Dhulhijja, mambo bora yanayopatikaniwa katika hii michana bora kuanzia leo. Min fadhailiha, katika fadhila ya michana hii iliyo bora, anna al-amal as-salih fiha, mtu kutenda matendo mazuri ndani ya katika michana hii, ahab ila Allah, Allah anapenda zaidi, minhu fi baqiyati al-am, kuliko katika mwaka mzima uliobakia. Hii haimaanishi kuwa watu wasifanye matendo katika miezi mingine, wafanye matendo, lakini katika hii miti kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anapenda zaidi. Kwa hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, hakuna katika masiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu watende matendo mazuri min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hii michana 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Hadithi hii iko ndani ya Sunan Tirmidhi, Sheikh Albani akaisahihisha, na tulizungumzia katika Ijumaa iliyotangulia kuhusu jambo hili. Sa watu wakithirishe katika kufanya matendo mazuri, lakini tuchukue tahadhari matendo mazuri yaliyokusanya sifa mbili, al-ikhlas wal-mutaba. Ukafanya jambo kwa ajili ya Allah likaepukana na ushirikina na mutaba, kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Usifanye jambo la bid'a. Thaniyan, wa min fadhailiha kadhalik, na katika ubora katika hii michana 10, anna khairul ayami al-am al-itlaq, ndiyo michana iliyokuwa bora na ilikuwa kheri kwa kuachilia. Katika kuna siku nyingi 300 karibu na 60 na kadha. Sasa katika zile 365 au 360 kuna siku 10 ambazo ni bora, ambao ni kuanzia leo mpaka tarehe 10. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, afdal ayami dunya ayyamul ashr, bora katika masiku ya dunia ni siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Rawahu al-Bazzar wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Thalithan, wa min fadaili al-ashr Dhulhijja, na katika fadla ya al-ashr min Dhulhijja, anna fiha hajj baitillahi al-haram, ni watu kukusudia Kufanya haji katika nyumba ya Allah azza wa jalla, wa huwa rukn al-khamis min arkan al-islam, na hii ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Wa fadhail hajj kathira jiddan, na vile vile fadhila za haji ni nyingi sana. Minha qawluhu alayhi salatu wassalam, miongoni yake ni kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh, yule ambaye atakayefanya haji kikweli akawa hakufanya rafath. Rafath maulama anasema ni jimaa, kufanya kitendo cha ndoa, na vile vile akawa si mwenye kumwasi Mtume na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye maasi, atarudi kutokana na madhambi yake kana vile mtoto aliyezaliwa, maana itakuwa hana madhambi. Rabian wa min fadailiha kadhalik, katika ubora wa mchana hii, annaha al-ayyam al-ma'lumat, hizi ni katika siku maalum. Wa min al-ibadat fi hadhihi al-ashr al-ihsar min at-takbir, na vile vile katika ibada ambazo zitakaniwa mtu azifanye kuanzia leo mpaka tarehe 10 ni mtu kukithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta takbir, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika siku maalumu. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala sema, wa jumhur ulama, na wengi katika wanachuoni, ala anna hadhihi al-ayyam al-ma'lumat hiya ashr dhil-hijja, kuwa wengi katika wanachuoni wakasema kuwa hizi ayyam al-ma'lumat ni zile siku 10 za Dhul-Hijja. Wallahu musta'an. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kama tunavyofahamu kuwa twarudia, mtu akiingia msikitini si sawa sawa kuketi chini. Mtu akiingia msikitini akimpata khatibu yuko juu ya mimbar, kwake anaruhusiwa kuswali rakaa mbili. Hii ni sheria. Ukiingia msikitini siku ya Ijumaa ukampata khatibu yuko juu ya mimbar, unaruhusiwa kuswali rakaa mbili. Livyo sivyo, ikiwa si hivyo, ni haki kwa khatibu kukutaja jina lako na kukusimamisha. Kwa nini ukuswali? Sasa ni jambo ambalo lazima tuzingatie sisi Waislamu. Khamisan, katika fadhila ya tano, siyam ayamiha ma ada yaum al-Eid, kufunga zile siku zake isiyokuwa siku ya Eid. Siyami hadhihi al-ayyam al-ashr ma ada yaum al-Eid, yani mtu imependekezwa kufunga katika zile siku 10, kufunga siku 9 isiyokuwa siku ya Eid ndiyo asiyo ni mwenye kufunga, ambayo ni tarehe 10. Waqad sahha an nabii sallallahu alaihi wasallam siyam 9 min Dhul-Hijja, na imesihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga zile siku 9 za Dhul-Hijja. Sasa hili ni jambo ambalo wengi wetu sisi tunafunga siku ya Arafa peke yake. Tunafunga siku ya Arafa peke yake, ambapo tukosa fadhila nyingi. Tumezungumzia kuwa hii ni michana iliyo bora. Sasa anza kufunga kuanzia 1, 2, 3, lakini kuna wengine wanafunga Arafa peke yake, na hii ni mtihani. Hadithi wa an Hunayda ibn Khalid radiyallahu ta'ala anhu amraatihi qalat haddathatni ba'd nisa'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam, asema amenisimulia mimi baadhi ya wake za Mtume alayhi salatu wasalam, qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam yasumu 9 Dhulhijja, akifunga siku 9 za Dhulhijja kuanzia 1 mpaka 9, wa yauma Ashura, na vile vile alikuwa akifunga tarehe 10 ya Ashura, ambapo baada ya Dhulhijja inaingia Al-Muharram.
Tarehe 10 ya Muharram alikuwa akifunga. Wa thalatha ayamin min kulli shahri, na kufunga siku tatu kila mwezi, ambapo ni siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15. Wa awwal ithnain min ash-shahr, na mwanzo wa Jumatatu ya mwezi, wal khamis na al khamis. Hadithi hii kwa ndani ya Sheikh Albani amesahihisha katika Sahih Sunan Abi Daud. Katika mapokezi mengine ikaja kana yasumu yauma Ashura wa tis'an min Dhulhijja, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Al-Muharram na 9 za Dhulhijja, wa thalatha ayami min ash-shahr, na alikuwa akifunga siku tatu katika mwezi, siku zile nyeupe 13, 14, 15. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Sahih al-Albani rahimahullah. Wa qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala sema an sawmi ayyam al-ashr, mtu kufunga hizi siku 10 za Dhulhijja, innahu mustahabun istihbaban shadida, asema imependekezwa kupendekeza kukubwa zaidi. Sawa Waislamu wajitahidi kadri wawezavyo katika masiku haya, wakithirisha katika kufunga, kusoma Qur'ani, kuleta adhkar, kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam na mambo ya kheri mengi, na vile vile wajiweke mbali na kufanya maasi, wajiweke mbali na kufanya maasi ya ushirikina, maasi ya uzushi, maasi ya kula miraa, mogoka, kuvuta bangi. Haya yote ni maasi. Watu mtu aache kusikiza nyimbo, kwa sababu madhambi yanaandikwa maradufu. Kumalizia khutba, kuna kitu nataka nikiweke wazi katika msikiti huu wetu hapa. Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa akimaliza sala ya Ijumaa ima asar rakaa mbili ama rakaa nne, rakaa mbili ama rakaa nne, sunna. Ijumaa haina kablia, lakini ina baadia. Sasa hizi ima utaiswali hapa ama utaswali nyumbani, lakini kuswali sunna nyumbani watu wengi hawaswali. Huu ndio ukweli. Tukimaliza swala hapa ya Ijumaa watu wengi wanaondoka. Sasa ikiwa hapo kuswali nyumbani utakuwa swali. Sasa hii ni sunna, tutaka tuhuishe. Mtu anao muda, ukitoka hapo nje utashughulika na mambo mengine. Sasa hili nimeliona hapa sana katika msikiti huu sana. Tukimaliza swala, Allahumma labda waswali kwa nyumbani, lakini wengi hawaswali. Sasa ikiwa unajijua wazi kwa kutoka nje unatatizika na dunia na nyingineyo, basi aula zaidi uiswali hapa, ima uswali raka mbili ama uswali raka nne. Raka nne unaswali mbili unatoa salamu, kisha unaswali nyingine mbili unatoa salamu. Wallahu musta'an.